Mheshimiwa Rais alikutana na viongozi mbalimbali na baadhi ya vikao nilibahatika kushiriki. Alikutana na Rais wa Angola ambaye ndio mwenyekiti wa AU, amemaliza muda wake, Mheshimiwa Lourenço. Kuna taarifa nyingine zitakuja kutolewa baadaye ya yale mazungumzo, kwa sababu nilikuwa mazungumzo ya faragha. Amekutana na Rais wa Komoro pia na kufanya naye mazungumzo ya kina na ya faragha. Akakutana na mwenyeji wake Mheshimiwa Abiy Ahmed Ali, waziri mkuu wa Ethiopia. Kwa Ethiopia waziri mkuu ndio mkuu wa serikali, naye amefanya naye mazungumzo ya kina sana na ya faragha. Maelezo yake tutakuja kutoa baadaye. Lakini pia alikuwa na mazungumzo na naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa. Moja ambalo naweza kulitoa hadharani, wote walimpongeza sana kwa jitihada zake anazoendelea nazo za kurejesha usalama na amani nchini kwake. Wote walimtakia kheri na kumpongeza kwa ushindi mnono aliopata, na pia wote walimpa pole kwa wimbi ambalo nchi yake ilipitia na kumpa moyo wa namna ya kuweza kukabiliana na mawimbi hayo. Na wote walieleza kwamba mawimbi hayo sasa ndio hii mambo ya social media yako kote. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mikakati maalum ya kukabiliana na mawimbi hayo, kwa sababu mawimbi hayo yanakuwa na siri nyingine nyingi ndani ya kugombania rasilimali iliyokuweko nchini. Kwa hiyo wote walimpongeza sana, kumpa moyo, na walijitolea kwa hali na mali kumuunga mkono popote atakapohitaji msaada wowote, kwa sababu na sisi Tanzania tuliwasaidia wenzetu. Nyie mnajua walipopata matatizo ya chakula, walipopata matatizo ya ukame, walipopata matatizo ya hali ya hewa, walipopata matatizo ya ulinzi na usalama, hata jeshi letu kushiriki ndani ya masaa machache na kutatua tatizo. Ndio jeshi liloshiriki katika masaa machache kabisa ya kutatua tatizo la mapinduzi lilotaka kufanyika visiwani Komoro. Halikukaa hata muda mrefu likamaliza kazi yake. Kwa hiyo wote hao marais walijitolea. Marais wengine alokutana nao pembeni, mbali ya hao niliowataja kwa haraka haraka, ambao walimpongeza na kumpa moyo zaidi ni Mheshimiwa Rais wa Burundi Ndayishimiye, nilishiriki kikao hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Algeria, Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto ambaye anatarajiwa kufanya ziara hivi karibuni, ziara ya kitaifa, Mheshimiwa Makamu wa Rais Uganda, Mheshimiwa Major Retired Jessica Alupo ambaye alimpa pongezi nyingi sana akiwa kiongozi wa juu kabisa nchini Uganda, mwanamke kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo alimpongeza na kumpa moyo sana. Mheshimiwa Rais wa DRC, Mheshimiwa Rais wa Zambia, Mheshimiwa Rais wa Zimbabwe, pamoja na Waziri Mkuu wa Italy ambaye alikutana naye katika mkutano huo wa Italy Africa, akiwemo na Sierra Leone, walipata fursa ya kusalimiana. Mheshimiwa Guterres, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa ambaye alikuwa katika kikao hicho. Mheshimiwa Amina Mohamed ambaye jana mmeona katika vyombo vya habari, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa, yeye alipata muda wa kutosha wa kuzungumza naye, pamoja na mkuu wa Africa CDC na Mheshimiwa Duma Boko wa Botswana ambaye alikuwa naye pamoja katika mkutano wa malaria, yeye akiwa ni mwenyekiti wa malaria kwa ofisi hii iliyokuweko hapa Tanzania kama makao makuu. Ndugu zangu wanahabari, napenda kuhitimisha kwa kurudia tena kusema kwa ujumla mkutano wa 39 wakuu wa nchi na serikali umefanyika vizuri sana na kwa mafanikio makubwa sana. Na Mheshimiwa kiongozi wetu mkuu aliyotuongoza katika mkutano huo Dr. Samia Suluhu Hassan amepongezwa na viongozi wengi sana, hata wale waliokuwa sio wakuu wa nchi, lakini pia ameungwa mkono katika jitihada zake za maendeleo mbalimbali.